Yao.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Wadh-dhariyati dharwa.
Na hapa kwa pepo zinazotawanya.
Falhamilati wiqra.
Na zinazobeba mizigo.
Faljariyati yusra.
Na zinazokwenda kwa wepesi.
Falmuqassimati amra.
Na zinazogawanya kwa amri.
Innama tu'aduna lasadiq.
Hakika mnayoahidiwa bila shaka ni kweli.
Wa inna ad-dina lawaqi'.
Na kwa hakika malipo bila shaka yatatokea.
Was-samaa'i dhatil hubuk.
Na hapa kwa mbingu zenye njia.
Innakum lafi qawlin mukhtalif.
Hakika nyinyi bila shaka mmo katika kauli inayohitalifiana.
Yu'faku anhu man ufik.
Anageuzwa kutokana na haki mwenye kugeuzwa.
Qutila al-kharrasun.
Wazushi wameangamizwa.
Alladhina hum fi ghamratin sahun.
Ambao wameghafilika katika ujinga.
Yasaluna ayyana yawmuddin.
Wanauliza, ni lini hiyo siku ya malipo?
Yawmahum 'alan nari yuftanun.
Hiyo ni siku watakayoadhibiwa motoni.
Dhuqu fitnatakum hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun.
Onjeni adhabu yenu. Haya ndiyo mliokuwa mkiyahimiza.
Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun.
Hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na chemchem.
Akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin.
Wanapokea aliyowapa Mola wao mlezi. Kwa hakika hao walikuwa kabla ya haya wakifanya mema.
Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un.
Walikuwa wakilala kidogo tu usiku.
Wabil ashari hum yastaghfirun.
Na kabla ya alfajiri wakiomba maghfira.
Wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum.
Na katika mali yao ipo haki ya mwenye kuomba na asiyeomba.
Wa fil ardi ayatun lil muqinin.
Na katika ardhi zipo ishara kwa wenye yakini.
Wa fi anfusikum afala tubsirun.
Na pia katika nafsi zenu, je, hamoni?
Wa fis samai rizqukum wama tu'adun.
Na katika mbingu ziko riziki zenu na mlioahidiwa.
Fa rabbis samai wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun.
Basi naapa kwa Mola mlezi wa mbingu na ardhi, hakika haya ni kweli kama ilivyo kweli kuwa nyinyi mnasema.
Hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin.
Je, imekufikia hadithi ya wageni wa Ibrahim wanaoheshimiwa?
Idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun.
Walipoingia kwake wakasema salama, na yeye akasema salama, nyinyi ni watu nisiokujueni.
Faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin.
Akaenda kwa hali yake na akaja na ndama aliyenona.
Faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun.
Akawakaribisha akasema, mbona hamli?
Faawjasa minhum khifah قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
Akahisi kuogopa katika nafsi yake. Wakasema, usiwe na hofu. Nao wakambashiria kupata kijana mwenye elimu.
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Ndipo mkewe akawaelekea na huku anasema na akijipiga usoni kwa mastaajabu na kusema, mimi ni kikongwe na tasa.
قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Wakasema, ndivyo vivyo hivyo alivyosema Mola wako mlezi. Hakika yeye ni mwenye hikma na mwenye kujua.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Akasema, basi ujumbe wenu ni nini, enyi mliotumwa?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين
Wakasema, hakika sisi tumetumwa kwa watu wakosefu.
لنرسل عليهم حجارة من طين
Tuwatupie mawe ya udongo
مسومة عند ربك للمسرفين.
yaliyotiwa alama kutoka kwa Mola wako mlezi kwa ajili ya wanaopindukia mipaka.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Kwa hivyo tutawatoa katika hao wale walioamini.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Lakini hatukupata humo ila nyumba moja tu yenye Waislamu.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Na tukaacha humo ishara kwa ajili ya wanaoiogopa adhabu chungu.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Na katika habari za Musa tulipomtuma kwa Firauni na hoja wazi.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Lakini alipuuza kwa sababu ya nguvu zake na akasema, huyu ni mchawi au mwenda wazimu.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Basi tukamkamata yeye na majeshi yake na tukawatupa baharini, na yeye ndiye wa kulaumiwa.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Na katika habari za Adi tulipowapelekea upepo wa kukata uzazi.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Haukuacha chochote ulichokifikia ila ulikifanya kama kilionyambuka.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Na katika habari za Thamudi walipoambiwa, jifurahisheni kwa muda mdogo tu.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Wakaasi amri ya Mola wao mlezi, basi uliwanyakua moto wa radi nao wanaona.
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Basi hawakuweza kusimama wala hawakuwa wenye kujitetea.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Na kaumu ya Nuhu hapo mbele, hakika hao walikuwa watu wapotovu.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Na mbingu tumezifanya kwa nguvu na uwezo, na hakika sisi bila ya shaka ndio twenye uwezo wa kuzitanua.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Na ardhi tumeitandaza, Basi watandazaji wazuri namna gani sisi?
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Na katika kila kitu tumeumba kwa jozi ili mzingatie.
ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين.
Basi kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Hakika mimi ni mwonyaji kwenu wa kubainisha nitokae kwake.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين.
Wala msifanye kuwa kuna Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Hakika mimi ni mwonyaji kwenu wa kubainisha nitokae kwake.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Basi ndiyo hivyo hivyo. Hakuwajia kabla yao mtume ila walisema, huyu ni mchawi au mwenda wazimu.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Je, wameambizana kwa haya? Bali hawa ni watu waasi.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Basi waachilie mbali, nawe hulaumiwi.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Nakumbusha, kwani ukumbusho huwafaa waumini.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Nami sikuwaumba majini na watu ila waniabudu mimi.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Na sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku, mwenye nguvu madhubuti.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Hakika waliodhulumu wana fungu lao la adhabu kama fungu la wenzao, basi wasinihimize.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Ole wao walioikanusha siku yao walioahidiwa.